Kuna hii tabia sisi akina dada au kina mama ya kufuga michupi ndani, yaani unavaa, unavua, unaweka, unarundika kama chupi 28 28, chupi 30 30. Wewe una kazi tu unavua, unaweka, unavua, unaweka, jamani, hivi kweli kabisa mwanamke kabisa uliokamilika kweli unarundika chupi kama kanga, unarundika michupi kama vile unavaa blauzi kweli jamani? Michupi inarundikana, michupi inarundikana, inarundikana ndani mpaka kunakuja na hewa mbaya ndani kwenye chumba. Hewa ndani inabadilika, chumba chenye kimoja, dirisha moja. Leo unarundika michupi, hewa ndani inabadilika, badala ya kuwa na hewa safi inakuwa hewa chafu. Carbon ileta ndani, mtoto wa kike usiojielewa wewe, huna hata mmoja unalolitambua, mchafu. Mtoto wa kike unarundika chupi ndani, chupi unarundika ndani. Kwanza huna aibu kwa mtoto wa kiume, huna aibu kwa mwanaume wako. Haya sasa, usharundika ndani, umezijaza tele, panya anapita kwa sababu harufu mbaya ipo ndani. Panya anapita, anasikia harufu ya papa. Ulipomweka papa wako wewe, na panya naye anatafuta papa yuko wapi. Kumbe ushamweka papa afu ushamtoa. Panya Hamadi anakuja anaangalia papa alipowekwa hapa, anakuta tu mabaki yale ya papa, anakula katikati. Unakuja kulalamika, mtoto wa kike. Asubuhi unatangaza kabisa yani panya kala chupi yangu katikati, itakuwa ni mwanga, yani mimi narogwa. Nani akuloge wewe na uchafu wako? Nani ana shida na wewe na uchafu wako akuloge wewe? Unajiroga mwenyewe, mtoto wa kike. Panya hana makosa, panya hadaiwi kwenye uchafu, panya ndo anapita. Leo unasema unarogwa, nani anakuroga wewe? Usiojielewa, usiojitambua, mpumbavu mmoja wewe, mchafu mkubwa wewe. Basi siku ya siku sasa ndo kairundika sasa ile miguu yake ile michafu michupi ile ndo anaenda kufua. Tafadhali, kila chupi anainyanyua imekakamaa hivi, chupi imechachamaa kama inataka kupigana. Jamani kweli jamani, chupi anaiandua inalia cha kama plasta. Chupi hiyo ya mtoto wa kike. Mama, basi chupi zile uzifue vizuri, chupi uzielewe. Chupi anazipiga makofi tu, anabwaga, anazipiga makofi, hata jinsi ya kufua chupi yake hajui. Chupi haieleweki rangi gani. Chupi ina .com, chupi ina rangi 9. Jamani kweli jamani, sisi wanawake kweli tunapatia hapo kweli? Basi sawa, ushazifua mwenye umefua, umechopeka, unazichopeka chupi, unamaliza unaanika. Haya, kwenye kuanika mtu unamwangalia sasa anaanikia wapi? Mama anaanzia mwanzo wa kamba mpaka mwisho wa kamba. Chupi anazianika hadharani, uwani, kwenye majumba ya kupanga, uswahilini, mwanzo mpaka mwisho. Michupi yenyewe ieleweki, haieleweki. Chupi ina rangi 9 au 11, hujui hii chupi ya aina gani. Kunguru naye anakuja kuongeza rangi, alipotoka anakuja naye anadanda pale pale mba. Wewe dada unatafuta fungus wewe, unatafuta UTI wewe, utamlaumu nani? Utamlalamikia nani ukipata hayo maradhi? Kwanza aliyokuambia chupi zinaanikwa hadharani kama vile nani? Kama upo Karume, yani kama vile nani anauza chupi Karume kaanika pale. Nani aje kununua? Wewe mwanamke chizi wewe. Eh? Mnawapa shida mpaka mateja. Mateja washazoea kuiba. Wanakuja uwani, wananyata, wanaiba akapate unga. Wanaiba, hawakuti nguo ya maana, wakuta michupi yako wewe. Wanaiba mpaka hiyo michupi wanatuletea sisi huko. Uswahilini wanatuuzia chupi zako wewe, wanatuuzia sisi. Michupi yenyewe haieleweki. Kwa nini unafanya vitu kama hivi mtoto wa kike? Eh? Mnakosea. Chupi ya mtoto wa kike haianikwi hadharani. Kama ndio ushaamua kurundika, haya ni uchafu wako, basi kwenye kufua, fua. Si unataka uanike nje? Anika. Lakini tafuta mtandio wako, tafuta kanga yako nzuri, funika chupi zako. Weka kibanio mwanzo, weka kibanio mwisho. Nani ataona? Hata kwenye kuanua, anua chupi zako, hakikisha mwanaume mwingine haoni. Weka ndani, zikunje vizuri. Aibu yako aijue mwanaume wako.
Uchafu wako alizike mwanaume wako. Na nyinyi wanaume sasa hivi hata hamjielewi. Mwanamke linavaa chupi siku linarundika na unaliangalia tu. Ndani harufu ng'ee. Wewe upo naye tu. Lifundishe, lizodoe, litie aibu. Mwambie fua michupi yako ili lione aibu. Mtoto wa kike unakaa na michupi unarundika ndani. Sijapenda na sipendi, na nawaambia ukweli, na kila siku nitawaambia ukweli kwa sababu ni wachafu. Mifangasi inakuja yenu kila siku na UTI, mnawapa kero baba watu, mnawatoa gharama bure kupeleka hospitali na mifangasi yenu isiyoeleweka hiyo.